Nataka nizungumze vitu viwili leo vya muhimu na vya msingi sana. Kitu cha kwanza nitazungumza muktadha wa press ambayo imezungumzwa hivi karibuni na wahadhiri wa Kiislamu Tanzania kwa takriban siku mbili kama sio tatu zimekwisha pita juu ya mazungumzo yao. Lakini la pili nitazungumzia muktadha wa ushawishi kuelekea Disemba 9 kwa kuwataka Watanzania hasa vijana waingie barabarani kwenda kuandamana. La kwanza nianze na la wahadhiri wa Kiislamu. Kwa kweli ni very sad, ni huzuni kubwa na ni masikitiko ya hali ya juu kuona kwamba kuna watu ambao ni wahadhiri wa Kiislamu Tanzania wanatenga muda kufanya press, lakini katika hiyo press mazungumzo yanayosemwa ndani ya press hiyo ni mazungumzo ambayo kwanza yanakuwa ni chanzo cha kudharaulika kwa Waislamu Tanzania, lakini pili kuonekana kwamba Waislamu tumekosa maarifa pamoja na elimu, jambo ambalo si kweli, lakini wachache wakiyafanya haya litaingia katika nadharia kwamba pengine ni kweli Waislamu hatuna uelewa na pengine hatujasoma. Swala la kusoma ni swala moja, swala la uelewa na maarifa ni jambo lingine. Sasa tukikosa kusoma na tukaonekana hatuna maarifa, tumevurugukiwa ndugu zangu. Presi hii ambayo imezungumzwa na wahadhiri wa Kiislamu, mimi siungi mkono hata kidogo, kwa sababu kama kuna amiri wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ambaye amejiorganize pengine kwa namna yoyote ile kusema na media, lakini sio kwa maelezo kama yale ambayo yamesemwa pale. Kama mtu anafika pahala anapewa nafasi anazungumza kwamba wahadhiri 3500 wamejiorganize kuzunguka misikitini kuhamasisha watakaoandamana wakatwe vichwa, wafanywe nini, vitu ambavyo kwake mwenyewe kwanza ni very risk, kwa sababu anytime kama jambo hilo litatokea kabla ya maandamano au hiyo siku ambayo tarehe 9 yakatokea maafa kama hayo, huyu mtu ana escape vipi? Na mimi naona ajabu sana kama tunao umoja wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ambao hauwashirikishi wanasheria kutokana na matamko, basi tutakuwa tuna hatari sana na tunaweza tukawa inquired, tukawajibika na kuulizwa maswali kisheria ambayo tukashindwa kujibu. Unapotoa kauli hiyo kwamba kuna wahadhiri 3500 watazunguka, mimi ninazungumza hapa ni katika hao wahadhiri. Kwanza niwe straight kwamba sipo katika kundi la hao 3500 kwa sababu kwanza sijashirikishwa katika vikao vyovyote, sina taarifa hiyo. Ni jambo la watu wameamua kujiorganize, ni kikundi kilichojiorganize pengine kwa maslahi yao wenyewe kutoa matamko kama hayo ambayo yataleta sintofahamu katika jamii, lakini yatauchafua Uislamu, kwamba kuonekana Waislamu ni watu wa jazba na wenye maamuzi, eti kuchinja watu, kukata vichwa watu, ni maneno ambayo hayakubaliki kidini hata kwa mujibu wa sheria za nchi. Na unaweza ukajiuliza hapa, yule ambaye ametamka maneno kama haya ametamka katika wadhifa upi katika umoja huo wa wahadhiri? Ukitaka kujua kwamba hawa watu wamekurupuka, hebu uliza nani kwa sababu kila mmoja pale kataka kusema, kila mmoja kataka kusema, wakati hata serikali yenyewe kuna msemaji wa serikali. Sasa kama kila mmoja kataka kuzungumza pale, sisi tuelewe hawa watu wamejipanga kwenye wadhifa upi? Ni watu ambao wameamua kwenda kuropoka tu kuzungumza kwa ajili ya kutafuta trending. Kwa hiyo mimi siwezi kuunga mkono upuuzi wa kiwango kile, na sidhani mtu mwenye mawazo yaliyotulia akaunga mkono, kwa sababu hata hao teki waliozungumza baraza la maaskofu wametoa maoni yao. Maoni hayapigwi konzi. Aliyetoa maoni au anayetoa rai si adui yako, Rai ina option mbili, whether u accept au deny, unaweza ukapinga. Sasa inakuwaje maoni ya mtu wewe ukaona kwamba tayari hayo maoni yameshafanyiwa kazi na hata hiyo tarehe 9 yenyewe Disemba haijafika? Kwa hiyo mimi siwezi kuunga mkono speech kama zile, siwezi kuunga mkono. Najua maneno haya ninayosema ni magumu sana, huenda katika hao hao wahadhiri wakaniona kama nimesaliti na pengine nisitambulike katika wahadhiri, pengine kwa vigezo wanavyoviona wao, ima chochote kile wanachokiona ni kigezo, potelea mbalini. Lakini lazima kwenye ukweli tusemwe kwamba hutuba iliyozungumzwa katika speech ni hutuba ya jazba iliyojawa na upuuzi mwingi mno, ambapo baadaye wanaweza waka regret. Another day naongea sasa na amiri wa wahadhiri wa Kiislamu Rajab Salim Juma. Mnapo arrange press kama hizi, tafuteni watu ambao wanajua kusema, lakini sio mtafute watu kama mmejipanga kwenye cabinet, manake ni umoja wa wahadhiri. Sio kila mmoja aseme pale, sio kila mmoja aseme, na ndio maana kuna msemaji wa serikali. Sasa nyinyi mmekuwa ni watu wa namna gani ambao hamtambui hata protocol, hata nafasi mlizokuwa nazo? Ule ni upuuzi kama upuuzi mwingine. Hilo la kwanza. La pili, maneno yote haya, pointi hii ninayozungumza haimaanishi kwamba mimi naunga mkono maandamano. Maandamano siyaungi mkono kwa sababu sifikirii kwamba ndio njia pekee ya kudai haki. Ziko njia nyingi za kudai haki. Unaposhindwa au kuferi njia moja, tafuta another way. Katika historia hatujawahi kuyashuhudia maandamano yakafanikiwa, hasa katika nchi hii, pale ambapo tunadhani hiyo ndio njia. Kwa sababu kama kweli maandamano yangekuwa na target ya kufanikiwa, watu kulalamikia hoja zao, bila ya shaka wangefanikiwa Oktoba 29. Lakini tumeona watu wame demonstration, athari ni kubwa kuliko mafanikio watu walioyalenga, kwa sababu ile ndio ilikuwa on the spot, lakini hakuna aliyefanikiwa na athari zimekuwa nyingi. Watu wameuawa, vitu vimechoma moto, mali zimeharibika na athari nyingi kama hizo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajiorganize kwenye kuandamana Disemba 9, wafikirie upande wa pili kwamba is that only way, hiyo ndio njia pekee ya kudai haki? Endapo njia hii haikuzaa matunda, wao watachagua njia gani nyingine? Na tayari kuna viashiria kwamba haikuzaa matunda wala haitozaa. As a result, utawaingiza watu barabarani, watu wataathiriwa, wataumizwa, watakamatwa, na athari itakuja kwake aliyekamatwa na familia yake. Faida iko wapi? Na kama kungekuwa kwamba maandamano yana faida, basi bila shaka kungekuwa na degree za maandamano, mahakama zisingekuwepo. Hivi ndivyo ambavyo nataka nifafanue kwa Watanzania.
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum ndugu zangu. Kuambizana kupo, ila kusikilizana huko ndiko kugumu. Tuna kawaida ya kuwa eti sisi Waislamu hapa nchini kwetu Tanzania, aseme fulani ndo huyo watu watamsikiliza, huyo watu ndo atakayemwamini na ndio watu watakayemkubali na watafuata hicho atakachokisema huyo mtu, hata kama anaongea upumbavu. Lakini mwingine akiwa anaongea jambo lina ukweli, basi watu wanaona huyo hata hajaongea chochote. Sasa mimi ninaongea, Waislamu wa Tanzania, tusije tukaja tukapigiwa mlingano wa kuwa eti Waislamu tukusanyane tukaiombee dua nchi yetu. Itakapotokea hiyo kauli, Waislamu msiende pahali popote mtakapoambiwa mwende, msiende, hamtorudi salama, hamtorudi salama, na hamtorudi salama kwa adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ataileta pale, kwa sababu wote watakuwa ni wanafiki. Sawa? Kuna mambo mangapi nchi hii ambayo yanafanyika, mambo ya kiharamu haramu, mambo yani mambo mabaya mabaya. Waislamu hatujawahi kukusanyana tukaenda angalau kuleta istighfari tu kwa mambo ya ushoga, kwa mambo ya zinaa, kwa mambo ya pombe, kwa mambo ya kamari, kwa mambo ya ushirikina. Hatujawahi kuleta istighfari kwa Mwenyezi Mungu atusamehe, hatujawahi.
Lakini eti litatokea jambo ambalo tumelitengeneza wenyewe, alafu tuitane Waislamu, njooni tumuombe Mungu. Jamani, ikija ikitokea hiyo siku hiyo Waislamu tunaitwa, jamani Waislamu, chonde chonde, hiyo sehemu msije mkaenda. Mwenyezi Mungu hatowaacha watu wao salama. Haya yalikwisha kuzungumzwa, yalikwisha kuzungumzwa muda tu. Wanafiki Mwenyezi Mungu atawakusanya pahali pamoja, alafu waangamize. Mnakumbuka Morogoro kuna gari lilipinduka Msamvu pale la mafuta, watu wakawaka moto. Wale watu Mwenyezi Mungu aliwakusanya nao wataka. Baada ya kushakutimia watu wanaowataka na alokuwa hawataki pale akawatoa, alafu Mungu akawatia moto. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavoleta manake adhabu zake. Mwenyezi Mungu alipotuambia fazuku falam nazidakum ila adhaba, jamani, adhabu kwanza inaanza duniani, ikesha adhabu inakusubiria kaburini, ikesha adhabu inakusubiria siku ya kufufuliwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi nalizungumza hili kwa sababu lilikwisha kutabiriwa kwa litakuja kuja kutokea. Waislamu wanafiki watajikusanya pamoja, eti wende wakaombe dua, waiombe nchi yao, nchi iliyojaa kila aina ya maasi. Watu hao Mwenyezi Mungu hatowaacha. Kwa hiyo hili mimi ninalifikisha ndugu zangu Waislamu, ikija ikitoka huo mlingano wa hawa ambao mnaona nyinyi wana sauti ya kusema, ambao wanasikilizwa, wakija wakisema twendeni sehemu fulani tukaiombee dua nchi yetu, Waislamu msiende, hamtorudi salama. Mungu atakupeni adhabu. Wote mtakusanyika hapo, maana wote mtakuwa ni wanafiki. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Kama ulivyomsikiza shehe kutoka pale nchi ya Tanzania akizungumzia tu mambo ambayo yamekuwa yakienea kwa kasi pale nchini Tanzania kuhusiana na watu kuleta ukabila na mambo na dini katika siasa, ambapo wameweza kukemea mambo hayo vikali wakisema kwamba Watanzania wataishi kwa amani na hakuna yeyote ambaye ataweza kuchochewa ili waweze kuleta vurugu. Hivi majuzi kuliweza kuenea mambo ya kuleta vurugu nchini Tanzania wakijaribu kuwagonganisha tu Wakristo na Waislamu, jambo ambalo wengi waliweza kulipinga vikali sana sana. Mtu kama Mange Kimambi, Rachel Dangwa ni watu ambao waliweza kujitokeza na kupinga mambo hayo vikali. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema.